Ushahidi nao kwamba polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimuua Ismaili Bweta katika msikiti Chumo.
Mheshimiwa Bungara, huko kwenye shughuli yako ya kuchonganisha ili watu wagombane huko.
Mimi nanukuu ya jana. Jana hiyo hiyo kuna Mheshimiwa Sugu hapa akasema kwamba watu wanauliwa, akatoka waziri mwingine akasema hajauliwa. Sasa mimi na ushahidi kwamba polisi wa Tanzania wameua watu wangu Kilwa ndani ya msikiti. Na yule mheshimiwa waziri wa mambo ya ndani alisema kwamba kama kuna ushahidi atoe. Mimi ushahidi nao kwamba polisi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania walimuua Ismaili Bweta katika msikiti Chumo. Na waziri Mwigulu akaniita, nikamwambia, wakati wa waziri wa mambo ya ndani, nikamwambia, akaniambia niwalete hao watu. Nikaja nao watu kwa waziri Mwigulu, baba wa marehemu, na yule mtu aliyetolewa jicho na polisi. Mwigulu alipopewa taarifa akasema jambo hili zito, umpeleke kwa waziri mkuu. Namwambia tu mheshimiwa, anasema kwamba watu polisi hajaua watu. Waziri mkuu nikawapeleka wale watu, wakamwambia waziri mkuu kidogo walia, akasema kweli serikali imefanya kosa. Sasa hayo mambo yapo nchi, na mnaua, mnateka, na mimi ushahidi ninao. Hii yote tunasema ili tuendelee, tunahitaji vitu vingapi? Vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Kitendo cha watu kuuliwa na taarifa mnapata na nyinyi hamshughuliki.
Mheshimiwa Bungara, kwenye kitabu cha Mheshimiwa Waziri Mpango kuna mipango hiyo ya mauaji na nini?
Si utawala bora alisema hapa mheshimiwa.
Ukurasa wangapi? Ukurasa wangapi?
Ukurasa tena tunapanga mipango ya nchi kwamba kama siasa itakuwa mbaya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeanza kusema kwamba siasa mbaya, mipango yote itakuwa hakuna kama siasa itakuwa mbaya. Sasa uelewi tu mheshimiwa, nzema zangu uelewi ninachokisema.
Mheshimiwa, kengele ya pili bahati mbaya.
Haya.
Asante sana.
Bado.
Malizia sentensi yako tu.
Haya, namalizia kwamba naomba sana serikali muwe makini, muwe wa kweli, kwa sababu Mtume anasema utakuja wakati viongozi watakuwa waongo na watu watawajua kuwa waongo, lakini watawapigia makofi na kuwachinjia nyama, ili hali watakuwa waongo viongozi yao. Basi msitegemee rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu.